DW Habari za Afrika.
Nairobi. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Somalia imetishia kusimamisha safari zote za shirika la ndege la Ethiopia Airlines kwenda nchini humo, hatua ya hivi karibuni katika mzozo wa muda mrefu kati ya nchi hizo mbili. Hayo ni kulingana na taarifa za vyombo vya habari vya serikali. Mamlaka hiyo ya usafiri wa anga ya Somalia SCAA imesema shirika la ndege la Ethiopia Airlines ambalo ni shirika kubwa zaidi la ndege barani Afrika halijashughulikia malalamiko ya hapo awali ikiwemo kile walichokiita maswala ya uhuru. Mamlaka hiyo imeeleza kuwa iwapo malalamiko hayo hayatapata ufumbuzi kufikia Agosti 23, basi haitakuwa na budi ila kusimamisha safari zote za ndege za Ethiopia Airlines kwenda Somalia. Ethiopia ilitia saini makubaliano na jimbo la Somaliland mapema mwaka huu kukodisha kilomita 20 za pwani katika kipindi cha miaka 50 ili kuiruhusu Ethiopia isiyo na bahari kufikia eneo la pwani. Kinshasa. Idadi ya vifo kutokana na ajali ya boti magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongezeka na kufikia watu 29. Mamlaka hata hivyo imesema mamia wengine hawajulikani walipo. Juhudi za uokoaji zimekuwa zikiendelea kwa siku kadhaa baada ya boti iliyokuwa imewabeba abiria kati ya 250 na 300 ilipozama Jumapili usiku baada ya kugonga gogo la mti kwenye mto Lukeni. Chifu wa eneo la Kutu kulikotokea ajali hiyo, Jacques Nzenza, ameliambia shirika la habari la Reuters kwa njia ya simu kwamba boti kujaa kupita kiasi na safari hiyo kufanyika usiku kinyume cha sheria ni baadhi ya sababu zinazotajwa kusababisha ajali hiyo. Nzenza amesema watu 29 waliopoteza maisha ni pamoja na wanawake 15 na mtoto mmoja. Gaborone. Kampuni ya uchimbaji madini ya Canada ya Lucara Diamond Corporation imegundua moja ya almasi kubwa zaidi duniani ya karati 2492 nchini Botswana. Almasi hiyo imepatikana katika mgodi wa Karoe kaskazini mashariki mwa Botswana, kilomita 430 kutoka mji mkuu Gaborone. Kampuni ya Lucara hata hivyo haikuweka wazi thamani ya almasi hiyo au kutaja kiwango cha ubora wake. Rais wa Botswana anatarajiwa kufika katika mgodi huo kutazama almasi hiyo baadaye leo. Botswana ni miongoni mwa nchi zenye utajiri mkubwa wa madini ya almasi duniani. Madini hayo ni moja ya vyanzo vikuu vya mapato nchini humo. Kabla ya tangazo la kupatikana kwa almasi hiyo, almasi kubwa zaidi iliyogunduliwa nchini Botswana ilikuwa ya karatu 1758 iliyochimbwa na kampuni ya Lucara mnamo mwaka 2019 na kupewa jina la Sewelo. Na hatimaye Bangkok. Vikosi vya usalama nchini Laos vimewakamata takriban watu 800 wanaofanya kazi katika mtandao unaoendesha wizi wa kimtandao katika eneo maalum la kiuchumi linalopakana na nchi za Myanmar na Thailand. Miongoni mwa waliokamatwa wamo raia kutoka mataifa ya Afrika ya Burundi, Ethiopia, Msumbiji, Tunisia na Uganda. Raia hao walikamatwa katika kanda maalum ya kiuchumi iliyoko katika mkoa wa Bokeo nchini Laos, ambalo ni eneo lenye mahoteli mengi na vilabu vya michezo wa kamari. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.